Baada ya vuta ni kuvute baina ya serikali na madaktari na suluhu ya mgomo wa madaktari kukosekana, muungano wa Azimio sasa unasema wapo tayari kuungana na madaktari barabarani kufanya maandamano. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alikosolewa kwa kupiga marufuku maandamano ya madaktari na wauguzi kwa msingi kuwa koti iliharamisha mgomo huo.
It is their constitutional right under Article 37. And if this government, instead of addressing the problem, the root cause of this, is going to use tear gas and force against the doctors and force them off the streets, as Azimio, we are ready to come out to stand with them.
Personally, I don't think I have a lot of regard for these CSCs. Whether they resign or they don't resign, they are part and parcel of a regime that is failing its citizens. We are consulting. We are consulting, and if they do not stop this strike, obviously Kenyans are free to join.
Matamshi ya Rais Jumapili yalisutwa vikali huku kundi hili likiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka likitaka jibu la ni wapi serikali ya Kenya Kwanza inapeleka ushuru wanaotoza Wakenya.
What are they doing with all this money? That is what Kenyans are asking. Why don't you have collected all the money from every Kenyan, bleeding, literally, bleeding the economy in order to get money. So we can only come to one conclusion, that this is an extravagant regime. They want to be able to milk every penny out of the Kenyans and be able, and then even refuse to pay the doctor.
Wanashangaa vipi serikali inayohubiri kuhusu matumizi mazuri ya fedha inazidi kuweka mikakati ya kuajiri makatibu wasimamizi kwa mishahara ya juu zaidi.
We have established this morning that over 500 Kenyans have lost their lives following the doctor's strike. You may even want to compare that to Shakahola. And it looks like nobody seems to care.
Azimio wanataka familia za wale walioaga kutokana na mgomo huo kuwasilisha majina kwa chama hicho kwa mipango ya kuishtaki serikali.
We shall soon call upon Kenyans to come and register with us the names of their loved ones who have died out of this negligence. And that number will run into thousands of Kenyans, because very soon we might even have to go to take the government to court for causing murder.
Waziri wa Kilimo Mithika Linturi hakusazwa kutokana na sakata ya mbolea ghushi.
But now that it has been confirmed that this fake fertilizer, the honorable thing Bwana Linturi should have done is to step aside. And we are demanding as Azimio that the Minister for Agriculture should resign and allow investigations to get to the bottom of this scandal.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.